Imetakiwa kufuata wito wa serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kwa kwenda katika vituo vya afya ili kupata chanjo dhidi ya kujikinga na maradhi ya korona. Kauli hiyo imetolewa na Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi wakati alipofika katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupata chanjo ya kuzuia maradhi hayo. Amesema dini ya Waislamu imethibitisha kwa kuweza kujikinga na maradhi, hivyo amewataka Waislamu kufuata agizo hilo ili kuzuia kasi ya maradhi hayo.
Hili ni jambo ambalo kuwa Uislamu au dini habari ya kinga inaipa kipaumbele, na wanatuambia viongozi wa dini kwamba kujikinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu kujikinga unajiepusha na yale maradhi wenyewe, hauna gharama, lakini ushatibu, lakini ngoja taki kufika itakuwa matatizo yashakufika na itabidi tugharimike sana katika kuondoa matatizo ya maradhi yale yaliyokufika. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa ajili ya kufuata wito wa serikali kwamba tujikinge. Tunasema Waislamu tunawaagiza kwamba waje kufuata chanjo wajikinge, kwa sababu ya kuwa tunaambiwa kwamba madaktari wanatuambia kwamba hii chanjo hii ni kinga ya kuzuia maradhi ya corona.
Kwa upande wake, naibu kadhi mkuu wa Zanzibar Hassan Osman Gwali amewataka waumini wa dini mbalimbali kuweza kujitokeza na kupata chanjo hiyo, kwani haiathiri wala haina madhara aina yoyote.
Kilichotuleta hapa hospitali ya Mnazi Mmoja ni kwa ajili ya kuchanja chanja ya kinga ya corona. Tumechanja muda huu ile Johnson Johnson. Ikiwa ni madaktari waliothibitisha hivyo, basi tunaweza kuwafata, lakini kama si daktari wa kumfata katika hili ni daktari, na daktari wametuambia ni salama na ni kinga, kwa hivyo tunakubali kwamba ni kinga. Tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo ikiwa mtu kwa sababu ni huru, lakini tunasisitiza alikuwa na hisi ni faida kwake aje afanye. Kwetu sisi tumeona ni faida, ndio maana tumekuja.
Naye katibu wa Mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amesema misingi ya dini ya Kiislamu inataka waumini kuchukua tahadhari kabla ya athari kufika.
Dini yetu inatutaka tuchukue tahadhari. Mwenyezi Mungu amesema wahudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Kwa hivyo hii ni moja kati ya tahadhari ambayo sisi tunachukua kwamba ni kuchanja. Lakini pamoja kwamba kuchanja huku ni kwa hiari kama ilivyokwisha elezwa kwamba tunachanja kwa hiari, lakini vile vile pasitokezee hiari ya mwingine kumwambukiza mtu mwingine, kwa sababu maradhi haya jaiha kama ilivyokwisha kuelezwa kwamba ni maradhi yenye kuambukiza. Kwa hivyo pamoja kuwa ni hiari, lakini pia isitokezee kuambukizana, madhara kupiana, la dharara wala dhirara, mtu asijidhuru yeye mwenyewe wala asimdhuru mwingine. Kwa hivyo sisi viongozi wa dini tumeonesha mfano, tunaunga mkono serikali kwa sababu imetaka kwamba wananchi wachukue tahadhari, pamoja kuwa ni hiari, lakini sisi viongozi wa dini ni mfano. Kwa hiyo tumekuja kuonesha mfano kwamba sisi tunaunga mkono jambo hili na tunaunga mkono chanjo, na tena chanjo tuliochanja sisi inaitwa JJ, Johnson Johnson. Na nini msingi wake? Kwa sababu hata watu ambao wanataka kwenda kufanya ibada ya hija inabidi wachanje, wanaotaka kwenda kufanya umra inabidi wachanje, na wanasema hii vile vile inakubalika ulimwenguni kote. Kwa hivyo sisi, kwa sababu mara nyingi tunakwenda hija, tunakwenda umra, tunasafiri, imebidi hii chanjo ya Johnson Johnson ndio ambayo tumeona sisi inatufaa sana, na tumekuja kwa umoja wetu, tena viongozi wa dini mbalimbali, sio Waislamu peke yake kama mlivyotuona, na waliokuwa si Waislamu pia tulikuwa nao katika shughuli hii na muda huu ambao tumekuja.
Sambamba na hayo, mwakilishi kutoka parokia ya Kitope Fadias Johnson Mang'amba ameishukuru serikali kwa kuwatafutia chanjo hiyo ili kuwa katika hali ya usalama, pamoja na kuiomba jamii kuchukua tahadhari zilizowekwa kwa ajili ya kujikinga na janga hilo.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu na wale walioweza kugundua hii chanjo ni muhimu sana. Nawashukuru na nyinyi wote vyombo vya habari na waganga wote wanaotoa huduma hapa. Wito wangu wote tuchanje wanao kuwa tayari, kama tulivyoambiwa na Wizara ya Afya na viongozi wetu kwamba anayetaka. Kwa hiyo naomba sana wote tuchanje.
Wazungu wanasema prevention is better than cure. Kwa hiyo tuchukue hatua, tuchukue tahadhari popote pale tulipo. La kwanza, kama tulivyoambiwa, kuvaa barakoa, distance popote pale ulipo penye mkusanyiko wa watu, ili uepukane na maradhi haya ambayo hatujui yanavyoingia. Popote pale uwe tahadhari na ufuate utaratibu tunavyoambiwa na Wizara ya Afya na viongozi wetu wa kanisa na wa serikali. Nimechoma ya Johnson Johnson. Nawashukuru sana walioandaa, viongozi wetu, viongozi wa dini tumechonja pamoja na Wizara ya Afya na wahudumu hapa hospitali yetu kuu ya Mnazi Mmoja.
Chanjo hiyo ya corona aina ya Johnson Johnson haina madhara na imethibitishwa na wataalamu wa afya. Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.